Definitely not during.
Eddie amezungumza hapa, anasema kwamba ni mpambano mgumu na anatarajia sana upinzani mkali kutoka kwa AC Milan. Tunasubiri kuona mechi zote mbili, Leipzig dhidi ya Young Boys na AC Milan dhidi ya Newcastle saa 1 dakika 45. Radio Maisha itakuwa hapo.
Bila shaka tutakutangazieni mechi kutoka hapa, tunaingia studio live. AC Milan dhidi ya Newcastle live katika Radio Maisha moja kwa moja, hakuna kwingine.
Newcastle moja kwa moja Kenya Kenya. Utakuwa na Kinjo na Sele atakuwa
Itakuwa na Papa Walter Kinjo. Yeah.
haujui Ivy
Leo tutakuwa na Ivy. Ivy na tumezungumza kutoka nyumbani na kuja kupiga kazi.
unawabadilisha kweli. Lazio
Dhidi ya Atletico itakuwa ni mechi ambayo nafikiri kwamba inampata Diego Simeone wakati mgumu sana.
Lazio dhidi ya Real Madrid.
Alipigwa weekend magoli matatu kavu, na ni mechi ambayo hajazoea kupigwa magoli kama haya. Asipokaa vizuri Lazio ni timu ambayo ukiangalia inacheza mpira unakuambia kwamba ni counter. Wanaweza piga counter wakati wote na wakakuadhibu. Kwa hivyo ni mechi kama ni mwekezaji weka GG both team to score. Wote watafungana.
Kuna haja ya Antwerp kuja?
Antwerp, wale
Mbona walikuja?
kuna timu zinacheza kuheshimu kalenda ya UEFA, ingawa tumeona mpira ukidunda. Hii Barcelona si Barcelona ya miaka kadhaa iliyopita. Hii Barcelona wakati sasa inapigiga. Ukiwa na mkakati unaipiga. Kile kinafanyika ni kwamba tu kocha aangalie kwamba ni vipi utazuia kiungo cha kati cha Barcelona kuweza kunyunyiza mpira katika kwa washambulizi. Wanapigika hawa, wanapigwa. Kwa hivyo lakini ipe Barcelona.
Unapigika. Mechi ya saa 4 Lazio, mechi ya saa 4 Barcelona.
Sane Antwerpen.
Tuendelee mbele sasa, tuangazie Feyenoord Celtic.
Celtic. Feyenoord kutoka Uholanzi na Celtic wote wanacheza mpira mzuri, wao wanaongoza ligi ya kwao, wanafanya vizuri katika ligi ya Uholanzi. Ni mechi ambayo kama ni mwekezaji tunakwambia kwamba to be safe unaweka over 2.5 na GG watafungana. Inaweza enda upande wote.
Upande wote.
Au
Mabingwa utetezi Red Star Belgrade.
Belgrade ama Crvena Zvezda ni timu ukiangalia katika ligi yao ya ligi ya EPL City wanaongoza, wamecheza mechi 5, wameshinda mechi zote 5, na ukiangalia katika ligi ya Serbia Red Star Belgrade wamecheza mechi 7, wamo katika nafasi ya 3. Partizan iko juu yao. Kwa hivyo ni timu ukiangalia inafanya vizuri katika ligi yao, lakini ukiangalia ubora wa wachezaji, ile budget ulionayo, watapigika leo wanapigwa.
Imekuwa nje na nadhani misimu miwili haijakuwa, imerejea sasa.
Nafikiri haujakuwepo.
Hii ni timu ambayo ilitandika Barcelona.
Na
Hii ni timu ambayo imechapa Man United.
Real Madrid imepigwa.
Madrid imepigwa mara nyingi. Ukienda pale Red Star, mimi nilikuwepo pale, ule uwanja unajaa na pale kutoa alama ni shida kubwa, lakini Man City wana nafasi ya nyumbani.
Ni shida. Wapo nyumbani Etihad.
Hebu tumsikie Pep Guardiola anasemaje.
Going to.